Leo tuna story tamu sana na ndugu yangu Mzee Yussuf, hata kumkatisha unakuwa unasikia ukakasi kidogo, lakini kwa sababu ni matangazo yanaingia hapa, ametupa ufundi wa jinsi ya mambo yanavyokuwa, umeona bwana, na safari yake ilivyokuwa mpaka hapa ilipo. Na kwa kuwa leo yeye ndo amechelewa, basi tutamwomba for part 2 bwana. Yani hapa naona kabisa uhondo huu ni mzito sana. Shout out kwako na unatupa darasa kubwa sana.
Hakuna shida.
Nafikiri leo hata watu wasiojua kama zile sauti zina mipangilio yake, basi
Yeah. Na hata kuimba sio sauti tu.
yeah.
Kwa kuimba pia kuna mpangilio wake. Na tutazungumza kwa sababu kama mfano nakuta mtu anaweza akasema anaimba anasema, mfano mimi nikisema ati we nasema sitaki kulala kwetu mimi, sawa, nimeimba tu hapa.
Yeah.
Nimeimba. Lakini kuna maeneo, kuna vitu vinatakiwa viwekwe. Kuna kuvuta na kutia maana. Yaani wanasema feeling.
Unamaanisha nini hapo? Oh yeah?
Unajua ukiimba, mfano sema yanasemwa mengi, simesikia nimeimba kuhusu mapenzi haya yasiyo na msingi, si ndio?
Yeah.
Nimeimba flat, si ndio?
Yeah.
Kawaida. Lakini ningesema yanasemwa mengi, umeelewa? Umeelewa?
Panda na kushuka.
Yanasemwa mengi,
Flat hiyo.
yanasemwa mengi, umeelewa? Kwa hivyo vyote vitu tofauti tofauti. Huko si wakati wake, turudi kwenye kinanda.
Yes. So ulikuwa unazungumzia namna ambavyo Saleh Musa, lakini yeah, pia ulikuwa unatukumbusha namna ambavyo ulivyokuwa unaona ushindani ambao ulikuwepo pale, wale watu waliokuwepo kina Othman Sudi, Mzee Misambano na wengine wale.
Sale Musa alivyokuwa ananipa vile vitu.
Kwa hiyo safari
Sasa kule ilikuwa wakati wa kuja kuimba, lakini ilikuwa kwanza kinanda, tubaki huko.
kwa hiyo tunabakia kwenye kinanda, tubaki hapo kwenye kinanda ambacho hichi ni moja kati ya source za Mzee Yusuf kuwa
Wewe ulitaka kunipeleka huko. Kwa sababu mimi ndo nimekuja mpaka naandikwa kwenye gazeti na Cosmas Mlekani.
kwa mara ya kwanza Bwana Cosmas Mlekani. Sahihi kabisa,
Yaani ni kwamba nilifanya kazi nikaingia kwenye ramani, jamaa anapiga kinanda vizuri,
hatari sana.
anaweza. Kwa hiyo siku ya kwanza nakumbuka ilikuwa shule Darajani. Mimi niko Haisalasi, Darajani wanataka mwimbaji ataimba nyimbo ya sauti, nyimbo yao wametengeneza, lakini wanataka nyimbo ile iwe na wimbo unaitwa Million Mara wa Abdullah Issa Superstar.
Fundi huyo.
Sasa kuna wimbo unaitwa Sibasto. Sasa mshikaji wangu mmoja marehemu naye anaitwa Mahmud, yeye aliuimba we Sibasto. Sasa ukawa ule wimbo wa Million Mara hakuna mtu, akaambiwa mpelekeeni yule mtoto wa nani wa tulikuwa tuna kikundi chetu kinaitwa Zanzibar Youth Combine. Ndio cha Bamba. Humo ndio nilikuwa nimefundisha kinanda huko. Sasa mimi ndio nilikuwa mwimbaji wake mle. Sasa ile Million Mara nilikuwa nikiimba, yani hata Abdalla Isa akisikia anasema umeweka kitu nyuma au vipi?
Okay.
Maana ilikuwa hatari. Nilikuwa utasema na mimi ndio yule Abdalla Isa. Kabla sijasema nitie kapu niweke pembeni nataka jifunze kinanda. Nilikuwa mpigaji. Kwa hiyo nilivyoletewa ule nyimbo inaitwa Rozi Langu Darajani. Darajani ni skuli. Kwa hiyo ilikuwa kila ikifanya mafahali yake wanaweka bendi, wanapiga kopi wale wanafunzi wao. Sasa wanafunzi nikacholewa mimi kutoka Isalasi, mimi na Mahmudu, nikaletwa na wanafunzi wa Darajani tukaimba pamoja. Kwa hiyo tukachukuliwa tukapelekwa East Africa Melody.
Okay.
Ndio safari ilipoanzia.
Hapo tukapelekwa East Africa Melody, wakaniona kama mwimbaji. Lakini unajua niliambiwa nini? Niliimba ile Rozi Langu, niliimba, akaniambia yule mtu mmoja, simtaji jina lake, akasema anaimba vizuri sana, anaimba mle mle, lakini huyu baadaye kwa miaka 5 mbele.
No.
Bwana.
Kifupi wamekukataa.
Yaani pamoja sikiliza, jamaa ana ukali lakini kwa miaka 5 baadaye.
Yaani nafaa, lakini kwa miaka 5 baadaye ndio tutamchukua, sababu hapa tuna watu wa kutosha.
The future.
Si ndio nakwambia kama wamekukataa hiyo.
Sababu nilikuwa mdogo. Lakini nikaambia mimi napiga kinanda. Unapiga kinanda wewe?
Ah.
Eh, napiga kinanda mimi. Sasa nilienda na dogo wangu ule Excel akachukuliwa, mimi nikaachwa. Akasema poa.
Nikapambana. Kwa hiyo tukaenda tukamaliza ile dini siku hiyo bwana, akaja mwimbaji mkubwa marehemu na yeye sasa anaitwa Haji Muhammad, aliimba Mavitus.
Mavitu.
Akaja akaniona. Sasa wakawa wanampiga kinanda mmoja, lakini huyo Haji anapiga kinanda, marehemu Mlamali anapiga kinanda na huyo Kisere, lakini Saleh Musa akawa ashaacha bendi, yuko kwa Baraisa, yuko Dubai.
Yeah. Ah, ambaye yule fundi sasa yule.
Sasa kachukua Dubai.
Okay.
Kutoka Dubai akaja kwa All Star huko Bongo, akawa hajarudi tena, akamwambia mimi subiri 2500 huko napewa pesa chungu mzima bwana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna nafasi pale, wale wa bambosi hawezi kupiga kinanda. Kwa hiyo nikawa nainusa nusa, nikapiga kinanda siku hiyo, jamaa yuko pale, nipiga nipiga nipiga. Namuona kaja pale na sigara yake. Wewe dogo una miaka mingapi? Maana nilikuwa mdogo.
Yeah.
Kama 25, ambaye muongo. Yaani nijikutizisha mimi. Muongo. Akaja siku hiyo bwana, wakaja wote watano kuja kunisikiliza tu. Jamaa huyo aloniambia miaka 5 mbele ndo nakuja kukutana naye tena, kaja akasema yule alipitisha.
Yule yani alishakupiga, alishakuzima kidogo.
Yaani nilikuwa napiga kinanda mnyonge. Sasa wale watu pale wananiambia, "Wewe vipi?
Yeah.
Una nini leo? Matona mpe pombe huyo achangamke." Ana nini? Nilikuwa nawaogopa nyuma huko.
Yeah, sure, definitely.
Wako nje tu yani wanasikiliza, lakini jamaa akaniambia hapo ndo wakati huo unaweza ukapenya. Kweli kweli nikapiga pale kwa sababu nilipiga kifasaha na nini, nikaanza kupiga zile nyimbo baba tarumbeta, mpaka wakaja mlangoni pale wananichungulia.
Sawa sawa.
Nikaitwa bwana, nikaambiwa hebu njoo kesho club.
Eh bana.
Nikaenda nikakutana naye yule yule anaitwa Omar Mlamali Adam. Akaniambia kaa hapo. Jamaa bwana nilimuona anambia hebu piga skili kwanza. Nikapiga tufuatane. Basi nikampita. Yaani ile speed ile nilimpita. Alinitizama nikaona kinanda chote utoke hapa mpaka mwisho urudi zako mbio. Yaani hivyo. Akaniangalia, piga sharp. Piga B flat. Piga C sharp. Piga C sharp. Yaani faster ukipa haraka.
Akaona huyu.
Akanambia usiondoke, kaa nje hapo. Nikakaa nafanya mazoezi.
No.
Yeah.
Nyimbo zao zile nazisikiza nini, wakamaliza tumemaliza, akanipa makaprasha, akaniambia twende nyumbani. Hakunipa kazi, akaniita nyumbani. Ndio nikaingia kwake yule mzee.
Kwake. Okay. Ah, I say fantastic.
Sasa ndio sababu ya kuja pale maskani kwenu pia kuingia kwa Mlamali, Mlamali alikuwa anakaa hapa.
Sawa.
Mpaka nyumba mimi nimemleta pale ikawa kwenye jumba namba 4, si ndio nilikuwa?
Yeah.
Pale ndio kuja kukaa Mlamali kabisa. Na mimi nikapata tena nafasi tena kuwa na maskani karibu. Nilikuwa nakaa lakini ikawa maskani kubwa, nilikuwa kwa sababu ya Mlamali kwa marehemu.
Okay.
Kwa hiyo pale akawa yeye yule bwana ananiweka tu, ananiangalia, ananiuliza maswali. Wewe haya basi, ananipa 5,000, nenda tako nyumbani, kesho njoo saa 4. Saa 4 mimi niko pale. Basi tunashinda pale, anakula, tunamaliza, natumwa sokoni, kesho kutwa mwisho nikawa niko pale. Yaani mimi niko kama familia.
Kama familia.
Leo tunapiga tu zetu, ananichukua, naenda shamba, naibeba vyombo vile, maspika natia ndani, anaambia we kesho uje saa 5, sawa? Tunaona kesho. Kwa jamaa ananiacha, wakaondoka. Mimi nipo naendelea na bendi yangu, narudi zangu, nakwenda saa 5 niko pale. Ilifika pale mpaka nikaanza kuchukuliwa sasa shamba, naenda nikawa napiga huko CCM wanapiga wapi, naenda nafutana naye mapema, unajua mapema nakaa mle ndani mle, unajua yani nakaa mle tangu saa 9 mpaka saa 6 za usiku.
Ili usichelewe maana.
Tunachukua vile vyombo tunarudisha mpaka klabu, tunamaliza na afu narudi zangu nyumbani. Sijapata 100. Nilikuwa hivi, nilipiga kama miezi 6.
Eh bana.
Nikasema mimi hapa nitapasua tu, na iko siku hapa tulibasi hivyo hivyo.
Wanakupigisha mswaki.
Leo siku ananiacha, siku ananiacha. Mwisho siku hiyo akaniambia piga hapa kinanda. Ilikuwa bendi yangu Matona ile ikisafiri sasa.
Yeah.
Ile ilikuja Bongo huko. Kwa hiyo mimi na Hadija tukagoma. Sasa mimi nikamwambia bwana, na mdogo wangu anaimba sana, nyinyi mna hapa wasanii wenu wawili hawapo, anaimba, mlete CCM. Nikampeleka. Kweli wakamchukua.
Akaimba kweli kweli. Basi akachukuliwa yeye akajiriwa. Mimi mzee mzima nataka kupiga kinanda bado.
No. No.
Lakini mimi nikasema mimi, yani hapa mimi na stahimili. Kwa hiyo nikastahimili. Siku hiyo akaniambia piga kinanda hapa. Piga nyimbo hii. Nikavua shati, nikapewa shati. Maana nilikuwa naambiwa nivae suruali nyeusi na moka.
Kwa nini?
Ndio nifanane nao.
Oh.
Na wewe mzee nakukumbuka ulikuwa unapiga mapensi tu.
Mimi nilikuwa mapenzi, nguo zenyewe za taabu.
Uingie kwenye mfumo wao, sio?
Maana ilikuwa hiyo nguo yenyewe unaipata.
Mapensi tu. Unaipata, maisha yalikuwa tough sana.
Maisha yenyewe yalikuwa magumu.
Yeah, I can remember. Tulikuwa tuna
Nilivyoanza kuigiza giza kuchekesha kule kule bado magumu. Unapata 5,000, 6,000, unapita mtumbani unapata. Nimevaa suruali mimi naimbia ina kiraka huku kikubwa kama nani huku chini. Kikubwa kule kweli.
na I can remember.
Lakini nilikuwa si na bana miguu yangu vizuri naimba. Mimi wao wanawake ndio wamenisaidia saidia maisha.
Ah.
Nilikuwa napenda sana wanawake. Kwa hiyo lakini tunza 10,000. Nilikuwa natunza ile 10,000 ile kubwa kuliko ile kwa kipindi hicho.
Oh.
Naimba. Sasa nasema mimi sitaki kuimba hivi, mimi nataka kupiga kinanda. Kwa hiyo nikawa na nia, nikapambana. Mwisho na wale nikawaacha wote, nikapambana, nikaingia kwa matona huko. Sasa napiga kinanda, nilikuwa napiga kinanda kile mpaka nikiamka mimi naona kinanda hichi hapa, napiga. Maana nilisema bado labda kuna tatizo pengine.
Uko unaongeza juhudi.
Yani nikawa nakiabudu. Nani nilikuwa yani nifanye kinanda kile. Siku alivyoniambia siku hiyo kwenye stage pale, akaniambia njoo vaa shati ile. Shati la Melody, wale wanavaa sare wale. Nilivalishwa lile shati.
Official sasa hivi.
Unajua Mariam Lamali alikuwa kama hapa. Mimi nilikuwa kama hapa. Ile shati ilikuwa vipi? Cheni nilikuwa naliona kama nuru. Sijali linaning'inia. Nikapiga kinanda cha nyuma kile bwana, we siku hiyo moja tu watu walikuja kunitunza kule kule, mtoto wetu kaenda, wananiletea 500, wananiletea buku, wanaona wewe ushapenya sasa. Nikamwambia nataka nipige pale kwenye vile viwili, hapa bado. Kwa hiyo nikawa napiga, nikapambana. Kwa hiyo nikaanza kupiga, nikaanza kupewa hesabu shilingi 1000 kwa siku.
Kwa muda gani? Okay.
Show nikimaliza pale napewa bahasha 1000.
Buku. Na ilikuwa sio mbaya ujue bana Rashidi.
Yaani niliruka juu, maana ilikuwa 5,000 napata kwa wiki.
Ilikuwa sio mbaya buku. Buku ilikuwa zuri ile kipindi hicho.
Yaani nilikuwa nasema hapa mimi kila siku, lakini nilikuwa mwenyewe nikipiga mishemishe zangu za kuimba, nikaenda kuimba huku kama kwa Raju kwa nani kipindi hicho, nilikuwa napata zaidi ya 10,000.
Ah, kwa mkono pia kila siku. Mm. Oh.
Lakini niliridhika na ile kwa sababu najua sasa, najua hii 5,000 hii siku moja itakuwa milioni 5.
Kwamba imetoka sehemu ya kufanya.
One day.
Mm.
Na nilimwambia dogo, nikamwambia mimi nitatokea humo kwenye muziki. Sasa ndo nikasema skuli sasa mimi siendi kufanya mtihani. 95 milioni wananipa shilingi 5,000, 5,000 kwa wiki. Na mimi mtihani ndo ule 97, 97, 97. Namaliza form 2, 97, 95, 98. Namaliza form 2 ya pili ile. Unaona? Mimi nikakataa kwenda shule. Nikaenda nikawagomea. Mwalimu mkuu wa shule ile alikuwa ni mwanamke wa Isalasi.
Mm.
Alikuja mpaka kwa mama. Akamwambia huyu mimi sijawahi kutokea wa nne. Tangu nilipoanza orientation sijawahi kutokea nafasi ya 4 hata siku moja, mpaka naingia form 1, mpaka naingia form 2, kwa sababu nilikutana na mtu karipiti pale. Mimi nilikuwa natokea wa kwanza, wa pili, mimi na Haidari. Tulipokutana na yule repeater, akawa yeye akawa wa kwanza, wa pili Haidari, mimi nikawa wa tatu. Max tunapishana kidogo sana. Kwa sababu mimi nilikuwa biology na nini, nilikuwa nasema sana biology hii mambo mimi nitapata labda, yani nilikuwa sikubaliani nalo kabisa ile somo.
Sio mambo yako.
Ulikuwa unataka kuwa dokta.
Vitu vikai.
Yani sikubaliani nalo kabisa, chora sijui moyo, yani nilikuwa ni zero kabisa, hasa kuchora nilikuwa sijui. Lakini cha kushangaza nilikuwa naweza kuchora kinanda.
Nakumbuka ulisema kwamba kilikuwepo
Yani kichwani. Lakini nini enzymes sijui nini, mimi nilikuwa naona tabu tu.
kuchora ulikuwa unataka, lakini kinanda kinakuja sasa. Unaambia uchore sikio.
Lakini nilikuwa physics,
Mm.
math nafumua vyote, lakini civics nilikuwa silipendi balaa.
Mm.
Yani naona tafrani tu mimi mle kwenye civics.
Sio mambo yako kabisa.
Yani nilikuwa na siri. Yani mimi nasomeshwa, tunasomeshwa na kipindi kile kulikuwa kuna Unguja kukatokea shida ya walimu.
Yeah.
Wakatuletea Mwisraeli mmoja anaitwa Mikaeli. Alikuwa ana shingo kama hapa.
No?
Kama hivi shingo yake. Anavaa cheni ya dhahabu ile na msalaba. Basi alikuwa tunamuita Mr. Factorization.
Watu wa viwanda.
Si unajua tena factorize. Hesabu aliyokuta ndio hiyo. Ili kwa factorize, kwa factor, yani hatari. Mpaka anahama yeye alikuwa anasomesha. Yani alichelewa sana kutuondoa katika kwenda sehemu nyingine. Alichelewa. Basi yule pia nilikuwa namsikia mimi. Peke yangu darasani nilikuwa namsikia. Anasema, anamsikiliza. Nikimaliza nawafahamisha watu hesabu. Sasa wale walimu kumbe walikuwa wamenimaki vizuri. Wakasema huyu arudi skuli. Mimi nikamwambia sirudi. Nataka 5,000.
Umekimbia shule mzee.
Mimi nilikuwa nimepewa ruhusa. Hesalasi ulikuwa huvai ndara. Sawa? Wanafunzi wawili waliopewa ruhusa na mwalimu mkuu kuvaa ndara ni mimi na mwenzangu, simtaji jina lake. Sasa hivi ni mkubwa sana.
Kwa nini sasa ulikuwa unataka kuvaa ndala?
Sina hilo.
Okay, kwa sababu okay, nimekumbuka maisha yalikuwa magumu.
Sina. Mimi form uniform napata kwa wale wanamaliza form 2 wale, si unavaa nyeupe. Mimi namuwai kabisa mwanangu, sichore shati na iwai.
Yeah, absolutely.
Yule tunafanana. Navaa shati nyingine na nibana, lakini wala sikuwa najali. Nilikuwa napasua kwa kweli, lakini sasa huko kwenye shule huko nitachelewa.
Kwa hiyo sikilize kwanza.
Sasa Mzee Yusuf, muda wetu umekata.
Ndio.
Hey, muda wetu umekata, tuna dakika chache sana hapa
6.
Yeah.
ambazo nataka niongee na ndugu yangu hapa Baraka Stanley kutoka Omega Thread, ambayo leo umeniona kwanza nimekula, wewe hujawahi kuniona nimekula suti.
Naona.
Leo ndo mara umeshangaa eh?
Sijakuwa nimeshangaa.
Suti imetoka kwa mwanangu Baraka Stanley kutoka hatari sana Omega Thread.
Anashona. Si mchezo.
Yeah. Kwa hiyo mzee, sasa inabidi tupige part 2. Naomba nikitoka hapa baadaye ni confirm kama tunafanya wiki ijayo ama after wiki ijayo.
Yeah, okay, tutaconfirm. Hamna shida.
Tuta confirm kwa sababu sasa huu hondo tunaishia hapa hapa kwamba umekimbia shule, hutaki kurudi, na shule wanataka urudi. Wewe mziki ushakomaa na buku 5 ya malipo. Baraka, vipi rafiki yangu? Shwari, sogelea mic kidogo mwanangu. Baraka mwanangu, Baraka Stanley, asante sana mwanangu, nimewaka Omega Thread, au sio?
Kweli umependeza, tunaona.
Hivi kwa nini mlinipigia hichi kitu? Kwa nini? Kwa nini mlinipigia hichi kitu?
Kwa nini?
Kwa nini yani? Kwa nini? Maana last week nilisema hapa ile last week ile suti ile ilikuwa imependeza fresh. Watu wakaanza wivu, wivu na nini, lakini Omega Thread wakanambia tulia blaza.
Of course. Tulie hivyo hivyo. Tulie hivyo
Tulia.
Tunakupa kitu.
hivyo.
Niambie Baraka, hii ilikuwaje?
Hiyo bwana.
The idea na kila kitu.
Ndio. Hiyo hapo Omega alikuangalia jinsi ulivyo. Umeona? Huyu mtu akikuangalia kwa haraka haraka anakuona mtu fulani wa hip hop.
Ah.
Mtu fulani wa vitu hivyo hapo.
Ndio. Okay.
Ndio. Kwa kaka kubunia kitu ambacho kinaendana na wewe.
Okay.
Ndio.
Bana, unasemaje? Unanipa ngapi hapo?
Mimi nakupa 100 ya 100.
Mimi nilijua hiyo suti umetoka nayo nyumbani, yani kwamba vile ulikuwa umepanga sasa kuvaa. Kumbe mtu kakutizama, lakini mtu kakutizama.
Hii nimepanga. Hii nimepanga. Yani kukabidhiwa.
Yani yenyewe kabisa nimefikiri wewe umeenda dukani kununua.
Wao wamenitizama, wamepima, wakaja wakanipima nini, wakaleta kitu.
Si mchezo.
Wamenipa. Mnaona mpaka Mzee Yusuf anasema si mchezo. Na
Samahani,
Ndio yenyewe.
Mzee Yusuf bingwa wa kupiga masuti.
nilikuwa na sikia, nataka nifahamu kitu kimoja.
Mimi ndo vitu vyangu.
Kwa mfano kwa mtu ambaye anataka ashonewe suti kama hii kali kabisa, kudesign kabisa, huwa mnafanyaje? Utaratibu ukoje? Kwa sababu mtu kama brother hapa kiukweli ameng'aa leo.
Wa utaratibu, kama mtu anahitaji kushonewa kama hiyo hapo, anaweza kafika ofisini kwetu, tunapatikana Kijitonyama, pembeni na kanisa KKKT Kijitonyama. Anaweza kaja pale moja kwa moja, au
Anaulizia Omega Thread au sio? Au Instagram pale account
Instagram inapita kama omega_threads, ndio, au anaweza akaulizia on Tailors TZ Tailors.
_thread. Yeah. On Taylor's TZ. Okay. All right.
Anaweza kaja pale ofisini kwetu tukaongea kuhusu mambo hayo.
Mimi nitawaleta mwenyewe. Anayetaka pia akinifuata mimi nitawaleta. Kwanza nitakuja na Mzee Yusuf. Mzee Yusuf, show inayokuja part 2.
Karibuni sana.
Tunaanza kwanza pale Omega, tunapiga vyuti alafu tunakuja wote tumepiga suti.
Wewe usitie wazimu.
Eh? Sio nakutia wazimu, nakwambia part 2 tunapiga suti wote. Tunapita Omega.
Imepita hiyo.
Unachukua yako na mimi nachukua yangu.
Mimi saa 7 niko hapa.
Basi sawa, sawa. But ladies and gentlemen, asante sana. Tulikuwa na Mzee Yusuf, leo ni part 1. Tumekuwa na very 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 fantastic show ambayo kimsingi kwanza tumepata knowledge, tumepata kujua vitu vingi vya kimziki, na hii ndio kwanza mwanzo. Kwa hiyo inshallah tukitoka hapa tutazungumza na mzee lini tutapiga part 2, na baki hapo hapo. Maybe itakuwa ni next Week au week after tutakuja kuambia kabla mambo hayajapinduka zaidi. Shukrani sana mzee for your time. Najua jana ulikuwa na show, hata sauti ilikuwa inakauka kauka, watu walikuwa hawajui, lakini tunashukuru pia kwa kuweza kufika.
Asante sana.
So kwa niaba ya ndugu yangu hapa Rashid, Rashid, tunaenda zetu Mlimani City
mapema tu sababu pale mwisho ni saa 1:30.
Alright, tunakwenda zetu Mlimani City bana. Kwa wale ambao wamealikwa leo kwenye show ya Harmonize, basi tutakutana hapo Kuvi Misuti, nitakuja hapo mwanangu. Sasa hivi nakwenda kama Kuvi Misuti Zela kutrend. Bana hatari. Siku hizi naenda kama Kuvi Misuti Zela kutrend. Kwa hiyo tutakutana hapo insha Allah. Kwa sasa hivi basi tukutane, niwaache na ngoma reggae ambayo itafuata muda si mrefu. Na ninafahamu pia kwa Mzee Yusuf kuna wimbo ambao mnataka musikie sana, huo mtakutana nao next week pia. Lakini kwa sasa hivi ana wimbo wake, unafikiri mwenyewe akiusikiliza anaweza hata akawa analia. Nitakuachia kwa sekunde chache. Unaitwa Kipenda Choroho. Una historia na wewe bila shaka. So next week tutakutana, tutaanzia hapa hapa.
Inshallah.